Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Khitabu ni kwa Mtume, lakini amri ni kwetu sisi. Mtume alilolifanya sote ni mashahidi mpaka limefika huku Igombe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataja, bila shaka ni kazi yake na matunda yake. Sisi tunaambiwa tufanye. Wenye kuona kwanza ni Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wenye sifa ya tatu ambao wataona hayo yanayofanywa na Waislamu na wale watu wema, almu'minun, waumini. Kwa nini hakusema walmuslimun na Waislamu? Kwa sababu Waislamu wengi huwa tunaweka pazia yale yanayofanywa na waumini, lakini wanatekeleza amri hii. Ukija ukiangalia kazi ya Qur'an katika hukumu za Qur'an, wanasema ni risalatu al-Islam fi din wa dunya wal akhirah. Mambo matatu. Hukumu za Qur'an kuna ujumbe, na wale ambao sio Waislamu wajue kitabu chetu cha Qur'an sio kitabu cha majini kama watu wanavyotafsiri. Ni risala tu, kuna ujumbe mmoja. Ujumbe huo ni wa dini ya Uislamu ambao unaambatana na dini yetu hii na dunia na akhera. Na ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema,
Allahumma salli wa sallim
mbora wenu ni yule aliyechukua dunia na akhera. Sisi hatujaja duniani kuchukua akhera peke yake, mpaka dunia tunachukua. Tazameni tunavyoishi maisha ya udhalili, ni kwa sababu tumeshindwa kuifanyia kazi Qur'an. Huu msikiti mimi nimekuja nimeuona. Tukisema tubadilishe huu msikiti, watu wa kijiji hiki ndani ya wiki moja, kwa sababu nimekuja kabla ya swala ya magharibi, ndio mara ya kwanza kufika katika mji huu. Kwa nini msikiti uwe hivi? Je, tukitembea majumba ya Waislamu nayo yana hadhi kama msikiti, au msikiti ni mzuri kuliko majumba ya Waislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipofika katika mji wa Madina, kitu cha mwanzo alichokifanya ni kujenga msikiti. Na ndio tunamtaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika dunia hii, dunia kwanza ilipata nuru. Mtume alipoendelea kuishi Maka, tunaambiwa Waarabu walikuwa na sifa moja, kanu yaktuluna auladahum khashyata, wanaogopa umaskini, wanaua watoto wao, lakini pia waliwazika watoto wao wa kike khashyata al-'ar wal-'ain. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuja yeye, dunia nzima leo katika watu wanaopenda watoto wao ni Waarabu. Nani kawafundisha? Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wa sallam.
Bagambire bagambire shekhe.
Hii ndio kazi Mtume aliyoifanya Maka. Alipotoka Maka Mtume amekwenda Madina. Madina ilikuwa haitwi Madina, ilikuwa ikiitwa Yathriba. Wataalamu wa lugha wanaelewa maana Yathriba. Watu walikuwa wakiuana, wakitekana, wakidhulumiana. Alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina, basi mji wa Madina ukawa na nuru mpaka leo kuna nuru. Lakini pia ukiangalia hata historia, kwa nini Mtume hakuzaliwa mwezi wa Ramadhani? Mwezi wa Ramadhani ni bora unajulikana. Kwa nini Mtume hakuzaliwa ile arbaatu ashhur, miezi minne mitukufu? Kwa nini hakuzaliwa mule? Mtume amezaliwa Rabiul Awwal, mwezi wa mfungo sita. Yaani kwa kuzaliwa Mtume tu ule mwezi ulikuwa hauna thamani. Alipozaliwa Mtume mwezi ule ukawa na thamani.
Sallu ala rasulillah.
Na ndio sisi Waislamu mahala popote.
Sisi basi lazima mahala pake, kama wewe ni Muislamu, pawe na nuru kwa kufika wewe, usiwe fitna unapofika wewe.
Tayib.
Hii ndio maana ya Mtume Muhammad.
Zidi Sheikh.
Tusimseme Mtume ili hali na sisi wenyewe maisha yetu ni mabaya. Tusimseme Mtume ili hali na sisi wenyewe tunakusudiana. Tusimseme Mtume ili hali na sisi wenyewe hatujui kuishi hata na wake zetu. Tusimseme Mtume ili hali na sisi wenyewe hatujui hata kuwalea watoto wetu. Tusimseme Mtume ili hali na sisi wenyewe hatuhurumiani sisi wenyewe kwa wenyewe. Vipi tutampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tusimseme Mtume ili hali na sisi wenyewe hatulali usiku kwanza tukiufikiria Uislamu tumeufanyia nini. Kabla wewe hujanufaika na Uislamu, kwanza wewe unufaishe Uislamu, alafu wewe ndio utanufaika kupitia kunufaisha Uislamu. Na ndivyo masahaba walivyoishi. Lakini leo ajabu imekuwa tunawapiga vita mpaka wale watu wanaonufaika kupitia Uislamu. Sisi tunaunufaisha vipi Uislamu? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa maneno haya, wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu, sisi hapa duniani tumekuja kufanya kazi. Duniani hapa tumekuja kuwekeza. Anta kitabun tuqra, wewe ni kitabu unasoma, utakapokufa umeweka historia gani duniani? Usiweke historia mbaya. Ndio leo tukiwataja maswahaba tunasema radhiallahu anhum, hatusemi hivi hivi, kuna yapo walioyafanya. Mimi na wewe tumefanya nini?
Tikiriyo, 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 tugambire tukiriyo.
Mimi na wewe tumeweka historia gani kupitia dini yetu ya Uislamu?
Sallu ala nabi. Allahumma salli wa sallim.
Huyu ndiye Mtume Muhammad. Lakini ndugu zangu, tumefeli.
Allahumma salli ala ya Musa.
Hatuwezi tukawa na maisha ya kiudhalili ili hali tuna Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, walau anna ahla alqura amanu wattaqu lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh.
Tayib.
Wallahi, lau hakika ya mji, watu wa mji huu, mji wa Igombe, amanu, wangemwamini Allah, wattaqau, na wakamwogopa Allah, lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ardh.
Ya.
Hii tunayoipata sisi sio baraka. Ndio maana ukipata kula unamchukia mwenzako, sio baraka.
Tayib. Ya Mubarak.
Ndio maana ukijenga nyumba nzuri unamdharau mwenzako, sio baraka. Unajua mwenyewe ulivyoipata. Huyu ndiye Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi
Mtume aliwanusuru mpaka maswahaba wake Sahal ibn Hunayf na Amir ibn Rabi'a. Siku moja wanatoka katika vita, wanarudi nyumbani, wamefika mahala wataka wapumzike. Sahal ibn Hunayf anakwenda kujimwagia maji, amevua nguo zake. Amir ibn Rabi'a akauona mwili wa Sahal ibn Hunayf ulivyokuwa mzuri unameremeta, akamsifia, kaacha neno tu mashaallah, na mzuri kweli kweli. Pale pale Sahal ibn Hunayf akadondoka chini kwa kusifiwa na Amir ibn Rabi'a. Masahaba hapa analetwa kwa Mtume, hawezi kutembea, yuko hoi taabani. Mtume anauliza amepatwa na nini? Amir ibn Rabi'a akabidi aseme, mimi nimemuona nataka kuoga, hapa kwenye kifua chake palikuwa pazuri peupe, nikamsifia. Akamwambia umekosea, ushamhusudu mwenzi. Mtume akawa mkali, kwa nini sahaba unamhusudu sahaba mwenzako? Haya, tufanyeje ya Rasulullah? Mtume akamwambia Amir ibn Rabi'a, tia udhu, yale maji yako unatia udhu yaweke kwenye beseni, alafu yakishawekwa kwenye beseni haya maji ndio aogeshwe huyu Sahal ibn Hunayf. Alipoogeshwa akapona. Hawa ni maswahaba. Amemhusudu wala si kwa nia mbaya, sisi tunahusudiana tena kwa roho mbaya,
Mara nikwo nikwo nikwo.
Inna lillahi.
alafu tunamtaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa fi qulubina marad, na katika nyoyo zetu kuna maradhi ya kuhusudiana. Na wallahi hakuna tunachohusudiana ni kwa sababu ya maendeleo tena ya dini yetu.
Pia walileleana. Alkamalu lillah, ukamilifu ni wa Allah. Mtakie udhuru ndugu yako Muislamu ili sote twende peponi. Ndiyo maisha aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Namalizia Umar bin Khattab radhiallahu anhu, wakati wa ukhalifa wake alikuja bwana mmoja akamfuata Umar. Umar tumjua alipokuwa mkali, kana yatakallamu bisaifihi kabla an yatakallama bilisanihi, yeye anatamka kwanza kwa upanga wake kabla hajazungumza na ulimi wake. Kichwa kwanza anaondoa, alafu anamwambia shika adabu yako, kichwa kiko kule. Alifika huyu bwana akamwambia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu, ya amira almu'minin inni uhibbu alfitna, ewe amiri almu'minin, mimi ninapenda sana fitna, wa akrahu alhaq, na ninaichukia haki, wa ashhadu lima lam ara, na ninatoa ushahidi kwa jambo ambalo sijaliona. Umar akasema apelekwe jela. Hapana, amepelekwa jela, anapita Ali bin Abi Talib, anamuona yule bwana yuko jela. Kwa nini yuko jela? Anaambia mimi nimemwambia Umar naipenda fitna, nachukia haki, na ninatoa ushahidi kwa jambo ambalo sijaliona. Ali akamtaka udhuru, akamwambia ulikusudia nini uliposema hivyo? Na haya ndio tunatakiwa sisi Waislamu tuulizane. Ukisikia shekhe amesema jambo fulani linalohusu dini, jambo fulani linalohusu maendeleo, usimhukumu kwanza, muulize ana kwa ana alikusudia nini. Tusihukumiane mambo ya maana tunashindwa kufanya kwa sababu sisi wenyewe Waislamu hatupendani.
Sallu ala rasulillah.
Wenzetu watajenga mashule, wenzetu watajenga mahospitali, sisi tutakuwa tunawekeana vikwazo wenyewe kwa wenyewe. Lakini wallahi waathirika wakubwa ni sisi, sio wenzetu. Yule bwana akamwambia Ali bin Abi Talib, akasema inni uhibbu alfitna, mimi ninapenda fitna. Innama amwalukum wa auladukum fitna, mali mimi naipenda sana, ndio fitna ninayoipenda. Wa akrahu alhaq, na naichukia haki. Wa jaa sakratul maut bil haqq, umauti ni ukweli huko, lakini mimi nauchukia na ninatoa ushahidi kwa jambo ambalo sijaliona. Ashhadu anna Allah wahidun, nashuhudia hakika ya Allah ni mmoja. Lini nilimuona? Sijawahi kumuona. Alipopelekewa taarifa Amiri al-Mu'minin Umar bin Khattab, pamoja kuwa ni kiongozi, alipopelekewa kwa nasaha nzuri, kwa sababu nyoyo zao zilipendana, basi Umar alipopewa taarifa hizi akasema, laula Ali la halaka Umar, wallahi laiti asingelikuwepo Ali, Umar angeangamia. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Umezisikia habari mladhi hizo?
Tumsalini Mtume. Sallu ala rasulillah.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.